Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinachoonekana kwa wakati huu. Mambo yanaanza kuwa mazuri kwenye kikosi cha klabu ya Simba mara baada ya kuweza kutangaza kuwapa mkono wa kwaheri baadhi ya nyota kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana, kila mmoja alikuwa akiondoka katika sababu zake. Sasa klabu ya soka ya Simba imeanza kufanya sasa sajili mara baada ya ukimya wa kusafisha kikosi. Sasa wamekwenda kutangaza usajili mwingine mkubwa kwenye kikosi chao. Nani huyo? Ni mwamba ambaye anakuja kuweza kuchukua mikoba ya Mohamed Hussein Shabalala. Unafahamu kwamba tayari si wekundu wa Msimbazi tena kwa kile ambacho alikitangaza na aliwaaga mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea zake katika mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa kile ambacho taarifa nyingi zinaeleza juu ya kwenda kwake kwenye kikosi hicho. Sasa klabu ya soka ya Simba mashabiki zake wakawa wanapata wasiwasi, nani ambaye anakuja kuziba pengo lile, kwa sababu mpaka sasa klabu ya Simba haina beki wa kushoto. Unafahamu Valentino Nouma aliaga na kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa makubaliano ya pande zote mbili, lakini swala la Mohamed Hussein Shabalala, yeye mkataba ulimalizika, hakukuwa na mazungumzo ya kuongeza mkataba tena. Hivyo basi dili likawa limeweza madili yao yote mawili yakiwa yameweza kuishia hapo. Sasa klabu ya soka ya Simba leo hii imekwenda kutangaza juu ya kumsajili beki huyu kitasa, na unaambiwa ni kitasa kweli kweli. Ni nani huyo? Ni huyu hapa. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na kubwa ambalo naloendelea kwa wakati huu kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo wameweza kutangaza kile ambacho kinachoendelea. Bana, klabu ya soka ya Simba kwa ukimya watu wakawa wanajiuliza nini ambacho kinawafanya klabu ya Simba wasisajili. Sasa unaambiwa sajili zimeanza kushushwa kama mvua kunako katika kikosi cha klabu ya Simba, na wameanza na ujio wa moja kati ya nyota mkubwa kabisa kunako katika kikosi chao ambaye anakuja kubeba namba ya mtu ambaye ameondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Si mwingine bali unazungumzia ni Khadim Diaw, ambapo inaelezwa kwamba taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sport Club kwamba ameshamalizana na klabu yao. Hivyo basi kilichobakia kwa sasa ni utambulisho tu ambao ndio unasubiriwa. Khadim Diaw anacheza nafasi ya beki wa kushoto kwenye klabu ambayo ametoka ni Al Hilal ya Sudan pale, ambapo unafahamu Al Hilal ya Sudan ambao kwa sasa wanacheza ligi ya Mauritania kutokana na sababu za kivita ambazo ziko kule nchini kwao. Kwa hiyo wako pale Mauritania. Kwa hiyo beki huyu inaelezwa kwamba ni moja kati ya mabeki visiki kweli kweli ambao klabu ya Simba wanamtizama kama sehemu ya kuja kuongeza nafasi kwenye eneo la ulinzi ili kuweza kuleta ubora na kile ambacho anachokitaka mwalimu kocha Fadlu Davids. Unaambiwa Khadim ambaye ni mzaliwa wa Senegal, japo kwa mapenzi yake aliamua kuichezea timu ya taifa ya Mauritania. Unaona bana? Kwa hiyo huyu jamaa rekodi zake zinaonyesha kwamba yeye amezaliwa Senegal. Jina kamili anaitwa Khadim Diaw, ambapo tarehe amezaliwa Louis kule Senegal, ambapo inaelezwa kwamba anacheza nafasi ya beki wa kushoto, beki ile ambayo alikuwa akiweza kucheza Mohamed Hussein Shabalala. Amecheza katika timu ambazo ni timu nne toka alipoanza kalia yake Katika soka lake la kulipwa mwaka 2014 hadi 2021 alicheza katika klabu ya Generation Foot, lakini mwaka 2020 21 amecheza katika klabu ya Oroya kwa mkopo ambapo alitolewa na klabu yake, lakini mwaka 2021 hadi 23 akasajiliwa rasmi katika klabu ya Oroya ambako akacheza hadi msimu wa mwaka 2023 hadi 2025 ambapo anamaliza muda wake kwenye kikosi cha Al Hilal. Kwa hiyo ni timu hizo ambazo ameweza kuzitumikia kabla ya kuja kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Ni moja kati ya bonge la beki hatari sana, anapanda na kushuka, anazuia na kushambulia. Close ndo zimelala pale, unaambiwa mambo ya kumwaga maji, mambo ya yale ya kina Joyce Lomalisa Mutambala. Sasa unaambiwa ni zaidi ya hapo, ana ufundi mwingi mguuni. Mazungumzo kati yake na klabu ya Simba unaambiwa tayari, na inaelezwa kwamba katika taarifa iliyonifikia muda huu ni kwamba Khadim Diaw, beki huyo wa kushoto, unaambiwa ameshawasili nchini kukamilisha uhamisho wake wa kujiunga na klabu hiyo, ambapo taarifa zilikuwa zikiweza kueleza kwamba tayari ameshaweza kupanda, amekwea pipa mapema kabisa kwenye kikosi cha klabu hiyo ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana. Kwa hiyo kila mmoja anakwenda kushuhudia kile ambacho kinajili kwa wakati huu, namna ambavyo mambo yanaendelea kuwa mazuri kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini katika taarifa nyingine ambayo ni kubwa kweli kweli, inaelezwa kwamba imeweza kuzungumzwa na hapa nazungumzia si mwingine bali huyu ni meneja wa klabu ya soka ya Simba. Yeye ameweza kutoa kauli yake ambayo kidogo imeweza kuleta ukakasi zaidi, kwa sababu moja nakwambia hivyo ni kwa sababu ya kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea. Kuna sajili ambazo Simba walikwenda kuzisajili msimu uliopita, lakini unaweza kushuhudia zimeweza kuondoshwa, lakini kuna wachezaji ambao ni waandamizi wameweza kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Sasa maswali yakawa yanajiuliza nini ambacho kinawafanya nyota hao waondoke, lakini wenyewe wakiweka sababu ya kwamba ubora na nini, lakini kuna wachezaji ambao unawaona kabisa bado ubora wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba bado upo na wangeweza kuisaidia pia kwa msimu ujao. Sasa taarifa inaeleza kwamba kile ambacho amekizungumza ama amekiandika meneja wa kikosi cha Simba Patrick Rweyemamu akijibu hoja za wadau wenye mashaka na ujenzi wa kikosi cha klabu ya Simba, ambapo amesema tunabomoa timu, epuka matapeli, ujenzi umekamilika. Tazama kikosi chetu cha kwanza msimu huu: Kamara, Kapombe, Shabalala, Chamu, Hamza, Kagoma, Kibu, Ngoma, Ateba, Ahoua na Mpanzu. Akaweza kuongeza, anasema ya kwamba kwa ujumla walitufikisha hatua ya hapa nazungumzia nusu fainali CRDB, wakacheza mchezo wa mwisho wa NBC ambao ulikuwa kama mchezo wa fainali wa kuamua bingwa ni nani. Wakacheza pia hapa nazungumzia kombe la shirikisho. Sababu za baadhi ya wachezaji kuachana na timu sasa, ambapo wenyewe wanasema ya kwamba sababu ambazo zimefikia kuweza kuachana nao kwenye kikosi chao cha klabu ya Simba, moja inaelezwa kwamba kuchoka. Kuna wachezaji ambao wamechoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba, kwa hiyo wakaona wawapishe. Lakini kuna wengine kupambana, yani kuna wachezaji ambao wanaonesha upambanaji wao ni mdogo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini wengine ni swala la muda tu kwamba muda umefika waweze kuondoka. Lakini kuna wengine wanataka challenge mpya, yani wameamua kutafuta mazingira mengine kwenda kutafuta mazingira. Lakini kuna watu wengine kubadili mazingira kama vile, lakini kuna watu wengine kushindwa kimfumo, yani mfumo wa Simba umewashinda. Lakini wengine kujitoa, kuna wengine kubweteka, kuna wengine akasema ni Dar es Salaam, yani mambo ya Dar es Salaam yameweza kuwazidia, hivyo basi wakaamua waachane nao. Lakini kuna wengine amesema ni kurizika, wengine ndio sababu ya kuweza kuwaacha kwa kile ambacho kimeelezwa. Lakini mambo ambayo ameweza kuyazungumza ni pamoja na swala la kuzungumza kuhusiana na kuboresha kikosi, ambapo anasema wapo waliomaliza mikataba, wapo waliopoteza uwezo, wapo waliopoteza uaminifu, wapo wa umri, wapo wa swala la wakati, wapo watakaoenda kwa mkopo, wapo ambao tutakaowauza na wapo wasaliti, kwa kile ambacho amekisema meneja Rweyemamu. Bwana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea.